Lazima tu nikukule. Mwokozi Yesu hani Sama, come here, come here. Sit, sit. Hanipe, sit. Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda. Mwokozi Yesu anipenda mimi. Anipenda Mwokozi Yesu. Anipenda. This light inanifanyanga nikuwe mweupe sana. Mimi si mweupe sana. Mimi ni black beauty. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda sana. Habari zenu, habari ya asubuhi. Hii, unajua ni guess what, guess what, guess what. Hey. Tulisema hata tusipolima, tusipoenda nyumbani kulima, lakini yeah. Tusipoenda nyumbani kulima, tusikose kuonja chakula kabla watu wa nyumbani wachaonja. Hii ni mahindi mbichi na maragwe mbichi. Hii ni githeri ya 2025. Na githeri ya 2025 nama githeri mpya. Sisi kama wakubwa tunaishaluti, hatukarangi, chumvi peke yake. Yeah. Na tunaweka Mr. inaitwanga Mr. nani? Mr. Appetite. Pole pole Mr. Appetite. Mr. Appetite. Yaani nakwambia tujaenda shamba hata tujaona shamba imelimwa aje huko nyumbani. Hatujui ilipaliliwa aje. Lakini kikoma, hey. Narukanga kama kanyani kanini Kakamega Forest na Nandi Forest. Unaonanga ukikuwa katikati ya Kakamega Forest hivi, unaona kanyani kanaruka kutoka Kakamega Forest kana approach kuingia Nandi Forest. Sasa mimi nilikuanga referee nikiangalia. Nimekaa nikakaa nikakaa nikaona venye watu wanasema, oh, kupalilia, kujeni, mtumeni mbolea. Sikutuma. Sikutuma mbolea na sikupalilia. Lakini kwa sababu niko na appetite, najua venye narushanga mtama mpaka tu wananiambia kuja jueni last born wetu. Kuja jueni last born wetu. Naenda wananikaribisha vizuri. Kwanza wananichinjanga hata na kuku. Mimi tu hivi venye mnaniona. Mimi naweza kukuambia tu sikutumia hata mbolea, hata mbegu, hata shilingi moja. Lakini mahindi tu ikikomaa hivi, ama najuanga venye na time Mungu mimi mwenyewe. Mr. Appetite yako hapo. Tunaweka inaitwanga aje? Aria. Aria ndio hiyo. Hii ni chumvi. Hii mahindi. Lakini nilipalilia mahindi. Nilienda nikapalilia mahindi. Mimi sikuangi hivyo, mimi ni mtoto mzuri, nalimanga vizuri sana. Tunaona hata ndio maana nikienda wananiambia ngenda tu uvunje ile mahindi kubwa ya katikati. Wananiambianga wewe vunako tu mahindi yenye unaona tu unaweza vunja, lakini ukikuwa mdogo. Hey, mahindi wanakuambia uvunje kama mahindi kenye kaka hapa, aka kadogo, ati hizo zingine ni za ugali. Na si ugali bado tunakulanga. Nimeenda nikavunja mahindi kubwa kubwa. Si mliona ile babangu alikuwa ameishika kwa mkono hiyo? Hiyo ndio nilianzia nikasema baba hii kubwa hii kubwa hii kubwa hii. Hii ndio nilimwaganga hapo mbolea na samadi ya kuku. Sasa chakula ya nyumbani hata maziwa hatuweki. Hatuweki. Appetite. Appetite kaa hapa. Tunaongojea kunde.
Naambianga watu mkuwe watu wazuri. Wakati watu wanapalilia huko nyumbani, wacha hiyo ofisi yako, enda palilia, enda palilia shamba. Wakati vimekomaa kama hivi, vimekomaa hivi, vimekomaa, watu wa nyumbani wanakukumbuka, wanakuambia kuja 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 utoe password kwa shamba. Eh, haleluya. Sasa mimi ndio naenda navuna mahindi wa kwanza, sababu mimi hiyo siku ya kupanda mimi ndio nilipanda. Hmm. Hamjui venye nilikuwa napanda hiyo mahindi, nilipanda mpaka tena nakaa naongojea tunini tusikule mahindi, inaitwa nini? Naongojea ndege isitoe mahindi kwa shimo penye tumepanda. Unajua zinachimba chimbanga. Sasa mimi nilikuanga tu hapo saa 11 nimeamka. Sasa mzae akasema mtoto wangu huyu, mtoto ni very hard working. Penye niliona alipanda akashinda akifukuza manyonyi, babangu anaitanga manyonyi, akafukuza manyonyi, amekuja amepalilia masamadi ya ng'ombe, ende ametoanga akimwaga kwa shamba na ya kuku asubuhi. Yaani nilikuwa nafanya kazi mingi. Babangu akasema halo, matuma kakhomele ichofune lilo lyokhuranga ichofungula omulyango yaani.